Nchi ya Yesu. Heri, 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 tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu. Heri, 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 tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha. Oh, shida, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu. Tasimama tusome neno la Mungu. Tafungua kitabu cha Mwanzo au kitabu cha mbegu kama nabii alivyokiita. Tasoma Mwanzo sura ya kwanza 26 hadi 28. Tunasoma kwa utukufu wa jina Yesu Kristo. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Amen. Tunaomba. Yesu Kristo yule jana leo na hata milele. Neno hili Yesu Kristo lilifichwa wenye hekima na maarifa ya ulimwengu huu. Baba, ukaja kwa wakati wa mwisho katika umbo la Malaki 4 Bwana, kwa ajili ya kuweza kufunua hizi siri ambazo zilikuwa suspense Baba, katika nyakati za giza. Wakina Danieli walilia wajue hizi siri Baba, wakina Yohana walitaka kuvisema, lakini ukawaambia washone mdomo walale, kwamba itafunuliwa katika siku ya sauti ya malaika wa saba. Na tayari baragumu imepigwa ya Injili, neno lako tayari limefunuliwa. Branham alituambia Baba, wakati mihuri saba ilipokuja kufunua siri ambazo zilikuwepo Baba, Biblia ikawa kitabu kipya. Kwa hiyo Baba, tukishika kitabu hiki bila ufunuo wa nabii ni teolojia tu ya madhehebu, na hilo halitaleta uzima, itakuwa ni kifo. Karibu Yesu, kanene nasi katika jina Yesu Kristo tumejikabidhi mikononi mwako, tukiweka yote chini ya damu, kwa utukufu wa jina Yesu Kristo, Mungu wa kweli, amen. Tunarudilia tena kwenye somo letu la kitabu cha Mwanzo. Kwa mara hii sasa tutasonga mbele. Nafikiri sio mara ya kwanza kujifunza hii na niliona tulianzaga mwezi wa 4 ndio tulianzaga hii somo hii. Sasa tukawa tumeikatisha, tulikuwa tushaifika.
Jana kisha ambavyo nabii alituambia kwa habari za kabla ya uumbaji na baada ya na kwenye uumbaji na baada ya uumbaji kulikuwa kitu gani? Bwana tusaidie sana. Ndio niona kwamba tugusie hapo tena kwenye kitabu cha Mwanzo, kwa sababu nabii alituambia Mwanzo ndio kulianza kila kitu. Branham alituambia tena kwamba Mwanzo ndo inaonesha Wakristo wa kweli, Wakristo wa uongo, kanisa za kweli, kila kitu kilianza Mwanzo. Kama leo tunajua shetani ni kwa sababu Mwanzo ulikwenda kufunua kila alichokwenda kukifanya. Na Branham akatuambia kwamba anaogopa vitabu viwili, ni kitabu cha Mwanzo na Ufunuo. Mwanzo unamfunua jinsi alivyoanza na Ufunuo unakwenda kumfunua jinsi ameweza kujificha mkanisa katika umbo la kidini. Sawa? Ndio tunakwenda kuangalia. Ni kama tu marudilio ambayo tunakwenda kuisikia, lakini lengo kubwa ni kuingia sasa kwenye sura ya 3 ya Mwanzo. Nitaomba tuwe makini sana kwa sababu ni somo ngumu. Nasikia Pastor, angalia huko, achana ya simu. Ni somo kubwa tena ni ngumu na iko compliqué. Ni somo ngumu na ina utata kwa sababu sio kila mhubiri mwenye ataihubiri hii anawaelewesha watu, kwa sababu mko maswali matrape nigo, mko maandiko ambayo iko matrape nigo, utafikiri labda Branham alijichanganya ama alichanganya mambo na kumbe hajachanganya. Kwa hiyo ni somo ambayo iko tete kwa sababu yapo maandiko ambayo Branham anasema mambo yalikuwa hivi na tena yalikuwa vile, tena huku nakuta yanageuka yanakuwa vingine, vitu kama hivi. Lakini kwa msaada wa Mungu naamini kwamba kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu hakuna deni iliyobaki katika kizazi hiki cha Laodikia. Hakuna siri ambayo ilibaki ambayo haikufunuliwa kwa wakati huu wa mwisho, kama vile maandiko yanavyokwenda kusema kwamba malaika wa saba atakapokuwa tayari kufunua, kupiga baragumu, siri zote zitakwenda kufunuliwa. Nasikia dogo, mwe natulie, mutulie, msio naweka fujo, mtaenda kuzimu. Mko nasikia? Msio mnaweka ukaramusi. Sitaki ukaramusi mwe nyumba. Sawa, tumetoka kusikia hapa habari za Mwanzo 1 26 hadi 28. Kama nilivyokwenda kusema kwamba tuwe makini tusikie, kwa sababu tusipojua hii Mwanzo hii, sawa? Nasikia tusipoelewa hii Mwanzo, hata maandiko mengine yenye itakuja hatutayaelewa, kwa sababu kila kitu kinafunuliwa hapa hapa kwenye Mwanzo, kuna kila kitu. Mwanzo 26 inasema hivi, tunarudilia tena. Biblia inasema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini. Sawa? Mungu ndo alisema tumfanye mtu kwa mfano, yaani ule mtu mwenye atakayefanyiwa pale, mwenye atakayeumbika pale, atakuwa mfano wa nani? Wa Mungu. Na Branham akatuambia Mungu ni roho. Kwa hiyo yule mtu ambaye aliyetengenezwa pale ama aliyeumbwa alikuwa roho. Sasa ile roho ile nabii alisema haiko roho kwamba eti iko hewani, ni mtu, inakuwaka ni mwili. Sawa? Sio eti kwamba roho haikuwaki inaonekana hivi na vile. Ile roho yenye haionekani na hii iko tofauti.
Branham anasema hii roho hii ilikuwa ni mwili. Sawa? Tutaenda sikia vizuri. Wewe nisome tu. Sasa wakati alipoumba huyo mtu alipewa mamlaka ya kutawala samaki wa baharini na ndege wa angani. Ule mtu wa roho ndo mamlaka ambaye alipewa. Si ndio hivyo? Wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, si ndio dunia hiyo? Na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi, na kila mnyama ambaye anatambaa, sio mwenye anatembea. Yaani mwenye Kibembe wanaita mwenye anaishula, kuishula, mwenye anatambaa. Tuseme kama nyoka vile inatambaa. Tunasikia vizuri? Kwa hiyo utambaaji wa nyoka au kuanzia pale kwenye alilaaniwa, kwa sababu tayari hizi nyoka zilikuwa zishaumbiwa, zilikuwepo. Tunasikia vizuri? Mungu aliumba ndege wa anga, wanyama na wale ambao wanatambaa juu ya nchi, yaani juu ya ardhi ya udongo. Tunasikia vizuri eh? Hiyo yote mamlaka ilipewa nani? Ule mtu mwenye aliumbwa. Na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Nasikia yule mtu mwenye aliumbwa yule wa kwanza, mule mule tena mulikuwa na mwanamke yule mtu mmoja, yule mwanaume mwenye aliumbwa Adamu, yani alikuwa mwanaume na mwanamke. Ina maana alikuwa na roho ya kiume na roho ya kike. Sawa? Mungu akawabarikia. Tunasikia vizuri? Hapa alikuwa anasema tuumbe mtu kwa mfano wetu, akaumba mtu kwa mfano wake. Lakini hapa chini anasema akawaumba tena, ikawa wako hawa wawili. Unasikia vizuri? Akawabarikia. Akusema tena akambariki. Mungu akawabarikia. Dogo, fuata huko. Wewe na wewe muangalie. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Nani aliwaambia? Aliambia mwanaume na mwanamke. Je, mwanamke alikuwa ashakuwepo? Eh?
Alikuwa ndani ya Eva.
Alikuwa ndani ya nani? Ya Adamu. Lakini hapa Mungu anawaambia wajaze ulimwengu. Waongeze, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini. Unaona jinsi lugha inaenda inabadilika. Sio eti Adamu tena atawale, mkatawale, yaani wameshakuwa wengi. Tunaelewa kwanza Biblia hapa hivi jinsi inavyosema. Mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Sawa? Some nabii sasa. Some nabii. Tunasoma maswali na majibu. Maswali na majibu juu ya Waebrania.
6 mwezi wa 10 57, aya 820 hadi 830. Hivyo tushakasoma, ni kurudilia tu ili tupate msingi wa kufikia hadi kwenye uzao wa nyoka, Mungu akitupa nafasi. Maswali na majibu juu ya Waebrania sehemu ya 3, tarehe 6 mwezi wa 10 57, ni swali ya 74. Bali muuliza nabii hivi: watakatifu watakuwa wapi baada ya ile miaka 1000? Nao watakuwa na mwili wa aina gani? Sawa? Ndio ilikuwa swali ambayo waliomuuliza nabii. Sasa 821, nabii anasema hivi: hapo mwanzo Mungu. Tutarudi tena kwa mafundisho yetu ya Waebrania kwa dakika chache. Nasikia? Hapa alikuwa anahubiria mafundisho ya kuhusu kitabu cha Waebrania, lakini akageuka kwanza akaenda kwenye kitabu cha Mwanzo. Tutarudi tena kwa mafundisho yetu ya Waebrania kwa dakika chache. Mungu alikuwa hiki kisima kikubwa mno chenye rangi saba. Sawa? Nabii anakwenda kutuambia hivi. Mungu alikuwa ni kisima, fontaine ya rangi saba, kama vile upinde wa mvua, rangi saba. Wangapi wajua hilo? Ona. Na wangapi wajua kuwa Mungu ana roho saba? Hakika roho saba. Naye yule mwanakondoo alikuwa na macho saba kadhalika. Hayo yote yanakuja pamoja sasa. Ona. Sasa huyo alikuwa Mungu. Nasikia vizuri? Hapo Branham anasema Mungu ana roho ngapi? Saba. Ina maana si kwamba eti ni roho saba zenyewe zenyewe. Ina maana ni roho ambaye ni roho mmoja ambaye amefanya katika vipindi saba. Na alifanya kazi vipindi saba katika nyakati saba. Ndio ile kisima cha rangi saba, zile rangi saba za upinde wa mvua. Sawa? Ile upinde wa mvua kuanzia rangi nyekundu, njano, blue, kijani ya huko ya violet na zingine na kadhalika, orange. Sawa? Zile zote kulere zile zote rangi zile zilikuwa zinawakilisha, kila kulere ilikuwa inawakilisha wakati wake maalum. Laodikia iko na violet, ndo rangi ya Laodikia. Sawa? Kwa hiyo si kusema kwamba muexpose ndo Branham anaelezea vizuri. Si kusema kwamba Mungu ana roho saba. Ni roho mmoja wa Mungu ambaye ametumika kazi katika nyakati saba za kanisa. Sasa wakati yeye yule Logos alipotoka kwa Mungu, ambayo ilikuwa Mungu akitoka kwa hiki kisima kimoja kikuu, unasikia? Mungu ambaye alikuwa yule Logos kwenye ile kisima, ile fontaine ambayo ilikuwa na rangi, ndio kwenye kulitokea Logos. Alikuwa ni yule yule Mungu. Unasikia vizuri? Alikuwa ni yule yule Mungu, lakini katika umbo lingine. Mungu mwenyewe akajitengenezea umbo ambayo iliitwa Logos. Branham akasema kwamba ile Logos ndo mwili wa kwanza wa Mungu kuwa nao wa kibinadamu. Ni mwili wa kibinadamu ile Logos. Ni mwili wa kibinadamu lakini wa roho. Ni mwili wa roho lakini una umbo la nani? La ubinadamu. Nabii akasema ndo ule ambao Musa aliuona kwenye mwamba. Akasema niliona ule mwili wa Mungu ambao ulikuwa, niliona mgongo wake ambao ulikuwa unafanana nini na mwanadamu. Nabii anasema ule mwili ambao Musa aliuona kwenye mwamba ule ndo Logos. Ndo huo ambao ulitoka hapa kwenye hiki kisima cha rangi saba, hii fontaine ya rangi saba, na ndo kwenye Mungu alitokea.
Yaani nabii anasema katika ule umilele ilikuwa ni kisima, fontaine. Yaani ndani ya hiyo fontaine hiyo, ndani ya hiyo kisima ndo mlikuwa Mungu, ndani ya ile nuru ndo Mungu mwenyewe. Sawa? Ndo Mungu mwenyewe alikotoka. Sasa ile kutoka kwa Mungu ile, yeye mwenyewe kwa sababu ana uwezo, ni wa milele, akajitengenezea mwili wa kwanza yeye kukaa hemo, ambao uliitwa Logos. Hii Logos ni terme ya wanateolojia ambayo waliiita yule mwana wa Mungu. Yaani yule mwana wa Mungu aliyetoka kwa Mungu ndo ule mwili ambao unaitwa Logos. Na ndo mwili wa kwanza wa Mungu kuwa nao kabla ya kuja hapa. Kabla ya kuja hapa. Mwili wa kwanza Mungu kuwa nao ndio Logos, ambao ulikuwa mwili wa kibinadamu. Branham anaendelea. Ambayo ilikuwa Mungu akitoka kwa hiki kisima kimoja kikuu kuingia mwilini, unasikia, katika mfano wa mwanadamu. Nayo ikafanya Logos ambayo tunaiita mwili wa kiungu. Unasikia? Corps glorifié ama theofani. Tushaka isema hii. Tunarudilia tu, maana tushaka jifunza, ni kujikumbusha tu ili tupate msingi. Sawa? Mwili wa kwanza wa Mungu baada ya kutoka kwenye umilele, kutoka kwenye ile kisima, ile fontaine, mwili wa kwanza ni Logos ambao ni mwili wa kiungu, theofani. Sawa? Sasa ukichukua ule mwili wa kiungu unapoutazama huo ni mwanadamu. Unasikia Branham anavyosema ni mwili wa kibinadamu, lakini wa utukufu, wa kiungu. Sasa kwa kuwa tuna sasa, hapo ndipo tulipokuwa hapo mwanzo. Sasa hamuelewi hilo sasa, lakini mlikuwa kule nyuma mwanzoni hivyo. Nasikia Branham anasema ndo wanadamu jinsi walivyokuwa mwanzoni. Tulikuwa nini? Logos. Kwa wale ambao ni wateule walikuwa na huu mwili wa kiungu kabla ya misingi ya ulimwengu haijawekwa. Tulipokuwa hapo mwanzo sasa. Sasa hamuelewi hilo sasa, lakini mlikuwa nyuma kule, mlikuwa kule nyuma mwanzoni hivi. Mwanadamu alipoumba dash dot. Mungu alipomuumba mwanadamu katika mfano wake, si ndio hapo tulisoma? Yeye alimfanya katika mwili wa kiungu. Ile Logos ile ndio tena alitengeneza nani? Mwanadamu wa kwanza katika Mwanzo 1:28. Ile na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Yule mwanadamu pale ulikuwa mwili wa kiungu.